Ni takriban miezi 6 tangu tatizo la ugonjwa wa COVID-19 kuingia kiulimwengu na hasa hapa nchini Kenya. Lakini je, maswali yanayozidi kutapakaa katika akili zetu ni jinsi jamii zisizojiweza zinavyopata misaada yao. Hapa mjini Mombasa, mojawapo ya mashirika Mombasa Cement imejitolea katika kuweza kusaidia jamii hizi.
Janga la COVID-19 limedhihirisha uwepo wa udhaifu wa hali ya maisha miongoni mwa wananchi. Wengi wamelalamika kupoteza kazi na njia za vipato kumepelekea wao kujikuta kama ombaomba. Hata hivyo, mwito umetolewa na baadhi ya viongozi katika jamii kujitolea ili kuwasaidia wasiojiweza. Huyu hapa Kadhi Mkuu wa Kenya, Ahmed Muhdhar, akilitilia mkazo swala hilo.
Nihudhurie kwa sababu hili ni jambo zuri la kidini, la kibinadamu, kwa sababu dini zote zinatuamrisha tuwe wakarimu na warahimu au wenye huruma kwa wale ndugu zetu binadamu. Kwa hivyo, kwa kuwa huu ulikuwa ni mwito ama ni hafla mzuri, mimi nimesema wacha nihudhurie, nishirikiane na ndugu zangu wa Kristo, wa Hindu na madhehebu mengine yote ambao tuko hapa. Na usaidizi hauna dini wala haujui identity aina yoyote wala hauna mipaka. Kwa hivyo kitu chochote binadamu anaweza kufanya cha kheri anatakiwa afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kwa ajili ya ubinadamu ambao unatushikanisha sisi watu wote.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini wametoa mwito kujenga utamaduni wa kusaidia haswa wakati huu wa janga la corona.
Kwa majina naitwa Bishop Joshua wa World Evangelism kutoka Likoni. Na wakati kama huu ni mzuri sana, wewe ambaye una kitu share na mwenzako ambaye hana, kwa sababu wakati huu kuna wazee nyumbani hawana chochote, makazi zimeshuka, uchumi umeshuka, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu ya Mombasa Cement amesaidia jamii ya Mombasa. Watu wale ambao wangelala njaa sasa hivi wanakula, wako hapa sasa hivi wanahudumiwa. Na wewe ambaye pia uko nacho, hebu jaribu sana uige mfano huu.
Tunajua ya kwamba wakati wa COVID-19 ni wakati ambao umekuwa na kipindi kigumu kwa jamii, hasa tukikumbuka ya kwamba watu wamekosa kazi zao. Kwa hivyo mwito tulio nao ni kwamba wewe uliye nacho gawia mwenzako. Hata Biblia inasema ya kwamba aliye na kanzu mbili amgawie na mwenzake moja.
My name is Kishore Maharaj. I am a Hindu priest at the Vishwakarma Temple. Thankful Hasubhai Mombasa Cement. This time is pandemic time, COVID-19. We pray to God, our Bhagavan, Jet of Hindi, Jet, said we are unity, not a different. Hiyo Swahili, mimi Hindi, kama Ingo, ingine kama Muslim, kama Kristo, wote ni moja, sababu Mungu moja.
Hali hiyo imepelekea baadhi ya mashirika kama Mombasa Cement kujitolea kutoa usaidizi kwa zaidi ya watu 25,000 wasiojiweza, kama anavyodokezea Bwana Asu Sayani ambaye ni mwelekezi wa Mombasa Cement Feeding Program.
Hizi wa hapa Aga Khan Feeding Center ambayo inasimamiwa na Mombasa Cement. Na vile vile mnavyoona leo siku ya Ijumaa tuko na watu takriban 25,000 ambapo si Waislamu, si Wakristo, si Wahindi, hakuna ukabila iliyoko hapa ndani. Na vile vile tunatarajia watu kutoka Likoni, kutoka Changamwe, kutoka Old Town, Chuda, wote hapa, wote wanakaribishwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu ya kwanza, na kwa wakati mgumu kama huu tulivyoona wa COVID-19, takriban wengi wetu hawana makazi, mashule imefungwa, mtoto kufungiwa nyumbani amechoka. Tuliamua tu kufanya kitu kama hiyo na tukaanza na watu 3,000 hadi leo tumefikia tuko na watu 25,000 na tunatarajia kupata watu zaidi ya hiyo.
Naam.
Huu wa COVID-19 vile vile unavyoona hapo, wanaokuja wote takriban asilimia wote hawana makazi. Ukiangalia ile time tunayopeana ni saa 7 hadi saa 8, ambapo wingi wao wako hapa kuanzia saa 2, kuanzia saa 2 za asubuhi.
Wamefunguliwa geti, wanakaribishwa. Ni takriban wote ni watu ambao hawana makazi. Sisi hii yote inayofanywa ni inafanywa kutoka kwa niaba ya Mombasa Cement, na hatukatai yoyote atayetokeza atoe mchango wake, asukume mkono wake, isiwe ni mfanyibiashara ama serikali. Tunakaribisha wote na tunaomba wajitokezee kwa wakati mgumu kama huu wa COVID-19 ili tuweze kuwasimamia hawa ambao hawana makazi, watoto wadogo hawana wazazi. Hiyo ndio nia yetu.
Hatua hiyo ya Mombasa Cement aidha imepata kuungwa mkono na mashirika tofauti ikiwemo benki ya Gulf. Mkurugenzi mkuu wa Gulf Bank Abdalla Abdul Khalid.
Kwa Mombasa Cement wakanialika leo nije nitangamane na watu wao, na siku sita kabisa nilipoambiwa hivi, kwa sababu hili ni jambo letu sote, na wao maadamu wamefanya hivi, wametutangulia sisi sana kwa haya mambo, sisi wajibu wetu ni kuwasupport. Hii ni kitu kidogo kabisa sisi tunaweza kufanya, hata tukavunja makazi yetu na nini kuja kusupport. Waadamu wao wamefanya hivi, basi na sisi tuwaoneshe support yetu kwa kuwa na sisi tuko pamoja na nyinyi. Hilo ndio jambo lilonileta hapa.
Tatizo la maradhi ya COVID-19 yamekuwa sababu kubwa ya kuonyesha jinsi jamii inavyopata shida wakati kama huu. Je, popote pale ulipo, umekuwa na mchango gani katika kusaidia jamii? Kiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.